Usiniue! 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 Usiniue!
Walinzi wa himaya JP pamoja na Viki, vijana wangu, nawatambua sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Hivyo basi, mnatambua ni kitu gani kinachoendelea katika hiki kijiji?
Hapana, mkuu wa himaya.
Ni kweli hamjui. Ukweli ni kwamba kuna vijana kadhaa ambao walipotea kwenye ule msitu ambao umeizunguka hii himaya yetu, ambao ni msitu wa damu. Kwa hiyo inabidi muwe makini sana. Mimi kama mkuu wa himaya hii nitalichukulia hatua jambo hili ili nijue tunafanya nini.
Hasani, njoo kidogo mwanangu.
Mama, nataka tu yako.
Nakuomba ubaki hapa, maana kuna mtu alikuwa atakuja hapa. Usiondoke mpaka nitakaporudi. Ni sawa?
Sawa mama.
Haya, na wewe nataka uende kule kwa jirani kule ukafate mwenzako, muende mkatafute kuni, maana hapa nyumbani hakuna kuni kabisa. Ni sawa?
Sawa mama.
Haya, mi nami naondoka, tarudi baadaye. Wewe ni hivyo nilivyokuambia.
Sawa.
Haya.
Ah, rafiki yangu.
Mambo. Poa. Nilikuwa nakuomba tena tukatafute kuni kama kuna wakati.
Sawa, hamna shida, kazi zangu nimemaliza.
Basi twende.
Ngoja kidogo nichukue kitu hapa ndani, basi twende.
Mambo zenu akina dada, mnaenda wapi?
Poa. Unatuliza hapo kama nani wewe? Unatuliza kama nani wewe?
Ni vibaya kuwauliza kwenye unaenda si salama kina dada.
Si salama, si salama kivipi?
Ushaisikia msitu wa damu? Huo msitu wa damu mnaujua? Eh? Mnaujua huo msitu wa damu?
Usitusumbue, sisi tunajua wewe ni cha umbea.
Habari zenu walinzi.
Salama.
Mbona mnaniziba?
Kwani unataka kwenda wapi?
Nataka kuongea na mfalme wa himaya hii.
Haya sio sahihi kumwona mkuu.
Kuna jambo muhimu nataka kumjuza mkuu. Naomba nipite.
JP, inaonekana huyu kijana yuko na jambo la muhimu sana. Kwa basi naweza kumpisha.
Habari yako mfalme wa himaya? Mfalme wa himaya, kuna mabinti wawili nimewaona wanaelekea katika msitu wa damu.
Inawezekanaje?
Mfalme, mimi binafsi sijui. Nimejaribu kuambia lakini wakanidharau.
Okay. Kwa sababu mimi ndio niliweka sheria kwamba hakuna mtu kuingia katika, na mtu yoyote atakayekeuka sheria ile na kuingia kwenye ule msitu anaweza kuhatarisha kijiji chote.
Sasa mfalme, tutafanyaje hapa?
Na umewafahamu hao mabinti?
Ndiyo mfalme wa himaya.
Na umejua wanatoka wapi?
Mwenye mfahamu mimi ni yule binti wa mama Babra, wengine sikumfahamu.
Sasa unaweza kuendelea na shughuli zako. Wacha mimi nitalishughulikia.
Sawa sawa.
Rafiki yangu, basi ni hapa tuvunje kuni. Maana sika kijiji chetu hiki kuna mambo ya kiajabu sana.
Sawa.
Basi ngoja mimi kavunje kule mbele. Esther, umesikia hiyo sauti?
Sauti?
Inaonyesha kuna jambo ambalo linaendelea.
Sawa, kuna shida, achana nayo.
Mlinzi Viki, nakuhitaji mara moja.
Ndiyo mkuu wa himaya, nimesikia.
Nimekuita hapa, naomba uende kwa mama babu na binti yake moja ambaye yeye ndio mke wake. Mchukue umlete hapa mara moja.
Sawa mfalme wa himaya. Mlinzi mwenzangu, sasa naondoka, kuwa makini.
Hamna shida.
Ah, we Kibayo, sasa pale upumzike bana, mimi nimechoka.
Wewe vipi wewe?
Ah, wewe nimechoka bwana, tutafute pale tupumzike.
Wewe unapumzika umechoka wewe?
Ah, Kibayo, mimi napumzika.
Sikia nikwambie, sikia nikwambie. Hapa tumekuja na watu wengi hapa, sawa? Wewe unamjua Hamza yuko wapi sasa hizi?
Ah, hata kama tumjui bana.
Tunachokitafuta tujakipata, wewe unataka kupumzika.
Ah, nimechoka. Unajua tu safari ni ndefu ujue.
Kaza mtoto wa kiume wewe.
Ah, hata kama mkasa rafiki yangu, tupumzike basi Kibayo.
Unajua kwenye huu msitu tumekuja kutafuta kitu kimoja tu, sawa? Na kitu chenyewe hatujakipata. Sasa unataka kupumzika. Sasa fanya hivi. Wewe kama unataka kupumzika, pumzika. Mimi acha niendelee kutafuta huko, sawa? Angalia wewe. Ona wewe mtoto wa kiume anatoka vipi wewe?
Nimepata nyama.
Nimekuja na wenzangu, alafu kwa sasa hata sijui nitawapata wapi mimi hawa. Wenzangu wako wapi? Tumeingia kwa msitu, msitu wenyewe kuna maajabu eh? Lakini sawa, wacha niwatafute, nitawapata tu. Lakini hizi shida ambazo naziona itabidi tu angalau nitafute njia ya kurudi nyumbani, lakini sio mambo ya kubaki kwenye msitu kama hivi.
Nini nyinyi? Mna nini? Mbona hamuongei? Mwaniangalia tu.
Ni kweli mama, tumeenda karibu na msitu wa bondeni, lakini tumesikia sauti ya maajabu sana huko.
Mnasema nini nyinyi? Mmeenda katika huo msitu? Mfalme wa himaya hii alisema kwamba huo msitu hauwezi ingia mtu. Ona sasa, mmeweka kijiji kizima kiwe hatarini kufikia sasa.
Sio hivyo mama, sisi hatukujua, ndio maana ikawa hivyo.
Mmeona hivyo kitu gani? Sasa hii mmefanya kijiji kizima hiki kitakuwa hatarini. Mwafikiri huyo mfalme akisikia kwa sasa, sisi tutafanyaje?
Habari yako mama?
Ni nzuri siku yako.
Salama sana. Unajua ujio wangu kufika hapa, watoto wako wamevunja masharti wa himaya hii.
Masharti?
Ndio. Unataka kujitoa ufahamu? Kumbuka ya kwamba mtoto wako amevunja masharti ya himaya hii. Ndio maana unaniona hapa. Namhitaji binti yako haraka sana.
Binti yangu?
Ndiyo, binti yako. Na kama unataka kujua zaidi, nifuate himayani. Nataka binti yako kwa upesi sana.
Grace, njoo kidogo.
Kama unataka kujua zaidi, nifuate himayani.
Mambo gani haya? Ona sasa, mwenzako ameingia katika hatari. Waonaje huko akienda kikutaji?
Si mtakuwa mmeongeza matatizo. Wakati mwingine kama mnaenda kutafuta kuni, msiende bondeni. Bondeni kuna hatari kubwa sana.
Sawa mama, tumekosea tu.
Ona mwanangu saa hii hata sijui nitaenda kusema nini jamani. Ah, Mungu saidia. Mungu nisaidie nipate mwanangu jamani.
Mkuu, binti ni huyu ambaye amevunja masharti.
Sawa sawa. Binti, naweza kukaa sasa, unaweza kuendelea na kazi yako.
Sawa mfalme.
We binti, kwa nini umevunja masharti ya himaya hii?
Nisamehe, nisamehe sana mkuu wa himaya.
Hakuna cha msamaha hapa. Mmevunja masharti ya himaya hii. Ona sasa, mmehatarisha kijiji cha himaya hii. Mnafikiri kijiji kitakuwa kwenye hali gani? Na pia inaonekana kabisa wazi kwamba haukuwa peke yako, ulikuwa na nani?
Ndiyo mkuu wa himaya, nilikuwa na rafiki yangu
Rafiki yako sasa yuko wapi? Na kwa vile mmevunja masharti mkiwa wawili, hivyo basi inahitajika muwe hapa mkiwa wawili. Na huyo binti anakaa wapi?
anakaa pale kwa mama Sasha.
Ulinzi Viki, mara moja.
Kweli mkuu wa himaya, nimetikia wito.
Na kuagiza uende kwa Mama Sasha ukamchukue binti mmoja umlete hapa.
Nimekwisha mkuu hilo.
Nahitaji kumuona mkuu wa himaya.
Hamna shida, unaweza ukaingia.
Asante. Habari yako mkuu wa himaya?
Wewe ndio mama wa huyu binti?
Ndiyo mkuu, ni mimi.
Karibu ukae.
Asante mkuu.
Binti yako amevunja masharti ya himaya hii. Na nakumbuka ni juzi tu niliweka kikao, na pia wewe ulikuwepo, na yote niliyozungumza wewe uliyasikia vizuri sana.
Nalifahamu hilo mkuu, lakini naomba unisamehe, halitajirudia tena hili mkuu.
Kwa sasa siwezi kukusamehe kabisa, kwa sababu hiki kijiji kimeingia hatarini sana. Kwa sababu juzi tu vijana watatu walipotea na hawajulikani walienda wapi.
Nalifahamu hilo mkuu, lakini maji yashamwagika na hayawezi kuzoleka. Kwa hiyo naomba unisamehe.
Siwezi kutoa msamaha kabisa. Na hao mabinti walikuwa wawili, na nimemwagiza kijana wangu ambaye ni Viki ameenda kumchukua yule binti mwingine kumleta hapa. Hivyo basi tumsubiri huyo binti afike hapa.
Ni sawa mkuu, wacha tumsubirie afike.
Mkuu wa himaya, ule binti ambaye nimemfuata sikufanikiwa kumpata.
Anajifanya ametoboa? Hapana. Sawa, rudi kwa majukumu yako.
Samahani mkuu, huyu mwanangu ni mjukuu wa biharusi. Biharusi kabla hajafariki kuna kitu aliniachia. Sasa inaonekana huyu binti kuna nguvu fulani ambazo yuko nazo ambazo zinaweza kusaidia katika himaya hii.
Oh, biharusi. Biharusi namjua vizuri sana.
Alikuwa mtu maarufu sana ambaye alikuwa na nguvu za ajabu sana hapa kijijini. Sawa sawa, nitakuruhusu uondoke na binti yako, lakini kaa ukijua ya kwamba hii himaya itakapoingia kwenye matatizo, basi huyu binti msaada katika hii himaya.
Asante mkuu, nimeshukuru sana.
Sahihi, wamechokoza nyuki. Acha niwaonyeshe kazi.
Unaona sasa, nimekwambia yule ndiye anayepatikana katika msitu wa damu. Sasa mmeweka kijiji chote hiki kwenye hatari, itabidi sasa tuhame katika himaya hii mwanangu.
Ah, mama, ona chenye amefanya.
Si nilikwambia mimi mwanangu, haya ni mambo ya mazingaombwe yako hapa.
Rafiki yangu, naona kazi imeanza. Ah, ni wewe Michelle? Ni mimi. Ni sawa rafiki yangu, si unajua hii ni wakati wa kulima. Ndiyo, nalifahamu. Na pia unafahamu kijiji cha pili kuwa kina tetesi. Tetesi gani hizo? Inaonekana ufahamu kijiji cha pili kuna shida, na shida hizo zinamalizwa na mimi. Unamaanisha nini? Najua kwa sasa hutanielewa. Ni sawa, wakati ukifika nitakuelewa.
Mbona unaona mabega ametolea? Kwa tunaenda.
Ni hivyo mwanangu, inabidi tuhame katika himaya hii tuende kwengine, maana hiyo shida ambayo imetokea, tukiendelea kukaa hapa tutaleta matatizo. Hebu twendeni.
Msiogope,
Mbona tusiogope?
nawaambia hili na maana yake. Kumbukeni kuwa shida hazikimbiwi, hivyo naomba mrejee himayani.
Unamaanisha nini? Nakumbuka kuwa tunatoka katika himaya hii kwa sababu tumedanganya kule.
Sawa, nalifahamu hili, mimi nitawasaidia.
Msaada gani huo?
Kwa sasa rudini himayani, msiwe na shida, msaada nitawapa.
Ni sawa, wacha sisi turudi.
Alafu sijui wenzangu wako wapi.
Samuel. Samuel. Cheki sasa. Wenzako wako wapi? Kwa sababu mimi nimewaacha pale nikawa mimi nimeenda kujisaidia. Sasa sijui kama mlikuwa mmeondoka mkaenda wapi ama kulikuwa na shida gani?
Ni kweli tumeona maajabu sana. Kila mtu akaondoka akaenda kwake.
Sawa. Pia mimi nami nimeona maajabu sana. Maajabu ambayo sijawahi kuyaona kabisa kwenye maisha yangu. Sasa tufanye nini? Sasa hii tutafute njia ya kutokea hapa kwenye msitu, kwa sababu mimi naumia moyo wangu sana. Tuelekee basi.
Sawa.
Hey, hey, ona. Samuel, ona sasa. Ile si maiti. Ona. Ni maiti, maiti. Maiti. Si unakuta? Sasa ona. Hapa.
Ah, mazee, nimechoka. Tutafute mahali basi tukae.
Sawa, hamna shida. Hebu tuweze kuwete basi tutulize kidogo akili basi.
Sawa.
Sawa. Rafiki yangu, tumetoka mbali sana. Na hivi sasa safari ambayo tuliyoanza mwanzo kabisa na rafiki zetu, hatujui sasa wa rafiki zetu wako wapi. Na nahisi njaa vibaya sana. Yaani sijui nitatafuta nini niweze kupata riziki yani.
Ah, ni kweli. Pia mimi nahisi njaa sana.
Sawa. Kwa sasa itabidi tutafute wenzetu na tuone tutafanyaje.
Tutafute wenzetu kivipi? Sisi hapa na tutafute njia kutoka. Tuweze kurudi nyumbani.
Ni vipi sasa? Kumbuka kuwa tumekuja hapa msituni kutafuta kitu kimoja na hicho kitu hatujakipata. Kumbuka kuwa hapa kwenye msitu tumekuja kutafuta funguo. Lielewe hilo. Sasa ukisema tunataka turudi nyumbani, unamaanisha nini sasa hapa? Mauzoza tu ya kijinga yale, unataka turudi nyumbani? Ah, mimi sitaki kabisa issue hiyo. Mimi wacha niende. Cheki. Wewe kama unataka kutafuta unataka
Uwezo niko nao, hakuna atakayeweza kutoka akiwa. Nimewaita wanakijiji hapa, kuna jambo nataka kuambia. Mnamuona huyu kijana huyu ndiye atakaye kuwa mkombozi wa hii himaya. Yeye mwenyewe amesema yuko na uwezo wa kutusaidia hapa kijijini.
Ni kweli nafahamu kwamba mnateseka hiki kijiji hiki, hivyo niko tayari kuwasaidia.
Unaonaje Sasha hili? Si afadhali saa hii tukaishi kwa amani?
Ni kitu gani kinapita?
Msishtuke, mfuate nyuma.
Sasa ni muda wa kutuonyesha nguvu zako, kwa sababu kile kiumbe ambacho kimesumbua muda mrefu katika hii himaya basi ni hiki.
Sawa sawa, hakuna shida.